Live ndio ingekuwa safi sana. Tayari. Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba. Na nitaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania ambaye mnamuita God. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mwanawe pekee ambaye mnamuita Yesu bila kujua. Jina lake anaitwa Yahawashai. Rakaha Kadash ni jina la Roho Mtakatifu kwa Kiebrania. Kwa hiyo injili yetu inahusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli. Injili yetu inahusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa kwanza inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo zamani zile Yohana Mbatizaji aliondoka akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mitume na manabii waliokuwepo kipindi cha Yesu ni wale wale wamerudi tena kipindi hiki kukwambia utubu kwa maana ule mwisho umekaribia. Na tunapoongelea ule mwisho tunaongelea nini? Tunaongelea kurudi kwake Masihi ambaye tunamuita Yahawashai kuja kuwakomboa makabila 12 ya Israeli kutoka katika utumwa na maisha magumu wanayoishi, kutoka katika makucha ya mataifa. Kwa maana sasa hivi ukiangalia dunia nzima hapa wana wa Israeli wako chini ya mataifa, mataifa wakiwatawala kuanzia kipindi cha utumwa wa Babeli, tukatoka hapo tukaja Media na Persia, tukatoka hapo tukaja Uajemi, tukatoka hapo tukaja utawala wa Rumi. Kwa hiyo sasa hivi tupo tunaishi katika utawala wa Rumi, lakini kupitia Marekani. Yaani Marekani unavyoiona vile ni Rumi ya zamani. Kama tunavyosema kwamba watu wakifa wanazaliwa tena baada ya miaka 300 au 400 na falme zinazaliwa vile vile. Ndio maana Marekani kwa jina jingine tunaita Egypt, tukimaanisha kwamba wana wa Israeli sasa hivi wako utumwa Marekani, kwa sababu ukirudi kusoma historia utaona kwamba moja kati ya taifa ambalo lilikuwa katika mstari wa mbele kuwachukua mnaowaita wa Afrika kutoka huko Afrika ya Magharibi kwenda kutumikia utumwa Marekani, miongoni mwa watu waliokuwa wanachukuliwa pale ni wana wa Israeli kulingana na Biblia, wakapelekwa Marekani kutumikia utumwa kama ilivyokuwa Misri ya zamani. Kwa hiyo ndio maana tunaita hii ni Misri ya kiroho. Ngoja tuende kwenye maandiko. Ufunuo wa Yohana 11 mstari wa 8 nakwambia, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitao kwa jina ya Roho Sodoma na Misri. Hiyo yote ni Marekani, inaitwa Sodoma na Gomora au Misri ya kiroho. Kwa nini inaitwa Sodoma na Gomora? Ukiangalia katika miongoni mwa nchi zote, nchi ambayo inahakikisha kila mtu hapa duniani anakuwa shoga ni Marekani. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Sodoma ya kiroho na Misri ya kiroho. Na hiyo Misri ya kiroho ni kama nilivyokuelekeza, ni kwa sababu Marekani ambao ndio Misri ya kiroho walikuwa katika mstari wa mbele kuwafanya wana wa Israeli wakatumikia utumwani kule, wakafanya kazi katika mashamba ya mahindi, wakafanya kazi katika mashamba ya pamba, wakafanya kazi katika mashamba makubwa ya miwa, huku wakitandikwa mijeledi kwenye migongo yao na kila sehemu ya mwili. Mtumwa ukiwa ukichokachoka kidogo wanakutupilia mbali, au mtumwa ukichokachoka kidogo. Kipindi cha utumwa kulikuwa kuna mabwawa makubwa wamefuga mamba. Kwa hiyo wanakupeleka kule, wanakutumbukiza kwenye lile bwawa la mamba, kwa Kiingereza tunaita alligator bait. Kwa hiyo wao wazungu walichokuwa wanakifanya ni walikuwa wanafuga mamba wengi. Kwa hiyo wale mamba namna ya kuwakamata ni walikuwa wanaenda wanamuweka mtumwa pale. Mara nyingi ilikuwa inafanyika, walikuwa wanawachukua wale watoto wa watumwa wakiwa na umri wa miaka 2, wakiwa na umri wa miezi 9, wanawachukua Wanawapeleka pale kwenye kitu tunaita alligator bait. Kama wewe unavyoenda kuvua samaki unatumia ndoano. Kwa hiyo ndoano ya zamani ya kuvua mamba ilikuwa ni watoto wa watumwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yaliwapata wana wa Israeli kwa kifupi. Unaona? Na unaweza kuuliza swali, inaweza ikawa ni conversation. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inaitwa, ukienda kusoma kwenye historia hiyo tunaita alligator bait. Unaona? Na hapo unarudi kwenye viatu vinaitwa leather shoes. Unaona zile leather shoes ambazo unavaa unatembea, zile leather shoes zilikuwa zinatengenezwa kwa ngozi ya watumwa. Mikanda ya ngozi ilikuwa inatengenezwa kwa ngozi ya watumwa. Kwa hiyo wewe kama Mwafrika umetumia ngozi ambayo imetengenezwa kutoka kwa ndugu zako walioko Marekani wakitumikia utumwa. Na hao hao wazungu ndio walikuletea Yesu kwenye meli. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yeremia 17:1 nakwambia dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu, na wakati huo watoto wao wakizikumbuka madhabahu zao na maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi juu ya milima mirefu. E mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali zao zako na hazina zako zote ziwe nyara, na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote. Kwa hiyo hii inaenda kwenye kipindi wana wa Israeli bado hawajaenda utumwani, hawajachukuliwa utumwani kwenda Babeli. Kwa hiyo wana wa Israeli walichokuwa wanakifanya ni walikuwa wakienda kuabudu maashera, wakaenda kuabudu Baali au miungu mingine. Walichokuwa wanakifanya ni walikuwa wanapanda miti mikubwa ambayo ile miti inakutana kwa juu hivi. Kwa hiyo ile miti ilikuwa inakutana kwa juu, kwa hiyo kwa pale chini wanaabudu Ashera wakiamini kwamba Mungu akiangalia kutoka juu hawaoni kwenye ile miti waliokaa. Yaani wanakaa chini ya miti iliyofungamana, wanaanza kuabudu Ashera, wanaanza kumwabudu Mungu anaitwa Moleki. Walichokuwa wanakifanya pale ni wanatoa sadaka za watoto zao, wanawachinja na kuwaweka kwa yule Mungu Moleki, alafu wanawasha moto. Kwa hiyo walipokuwa wakiabudu ile miungu yao, walikuwa wakijifunika na miti wakiamini kwamba Mungu wa mbinguni ambaye ni Yahawa Bahashem Yahoshai ambaye ni Mungu wa Israeli hawaoni. Unaona? Kwa hiyo ndio maana Mungu akamtumia nabii Yeremia kwenda kuwaambia wana wa Israeli kwamba dhambi zao Mungu anaziona, yale mambo anayoyafanya kwa siri wakiwa wamejificha kwenye hii miti mikubwa, kwamba Mungu anayaona, na akawaambia kwamba dhambi yenu imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Unaona hiyo ikimaanisha nini? Ikimaanisha kwamba penalti yake ilikuwa ni kwenda utumwani. Ndio maana Mungu alileta taifa la Babeli kuwachukua kuwapeleka utumwani wana wa Israeli, na kutoka hapo ndio mpaka leo tuko chini ya kila taifa hapa chini ya mbingu. Tupo chini ya kila taifa hapa chini ya mbingu. Kwa hiyo huo ndio mambo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanayafanya, ikapelekea wao kuwa chini ya kila taifa. Ndio maana unashangaa hapa Afrika kwa mfano ukiangalia tu hapa Mbeya, uhitaji kwenda Kyela huko ili kuelewa kwamba ardhi ya Mbeya ni ardhi yenye rutuba. Lakini ukija kuangalia watu wa Mbeya ni watu maskini. Kwa nini? Ukienda pale Chunya kuna migodi, ukienda Shinyanga pale kuna migodi mingi mpaka almasi, ukienda pale Arusha kuna Tanzanite. Lakini bado watu wa bara la Afrika bado ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu ya laana za sheria. Ndio maana Biblia inakwambia amelaaniwa yule aangikwaye katika mti. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha kwamba Yahawashi au mnayemwita Yesu alipoangikwa kwenye mti, hiyo ilikuwa ni laana ya Israeli anaibeba, au tunaita laana ya sheria. Kwa hiyo swala la Yesu kufa msalabani ni pana zaidi ya kukukomboa wewe kutoka katika dhambi. Swala la Yesu kufa msalabani ilikuwa ni kuwanunua ndugu zake. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha au vitabu vya sheria huko zamani, wana wa Israeli walichokuwa wanakifanya, kama ndugu yako akienda kutumikia utumwa, baada ya miaka kadhaa wewe ukiwa na hela unaenda kumkomboa, kwa vipande kadhaa vya fedha huyo ndugu yako. Unalipa vipande kadhaa vya fedha kwa yule mtu anayemshikilia, au ndugu yako akiwa na deni akachukuliwa yeye aende akafanye kazi kwa yule mtu ili kulilipa lile deni. Ukija kupata ile hela, wewe unaweza ukaamua kwenda kumkomboa hata kabla ya ile miaka yake anayotumikia haijaisha. Kwa Kiingereza hiyo tunaita unaenda kumredeem ndugu yako. Kwa hiyo ndicho alichokifanya Yesu, kwa sababu Yesu yeye katika taifa la Israeli yeye ndio mtu wa kwanza, au yeye ndio tunasema kwamba yeye ndio limbuko. Ukiangalia kwa wana wa Israeli yeye ndio limbuko. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni kazi yake. Kwa mfano ukienda kwa Wakristo wanakuambia kwamba mbinguni kule kulikuwa na ukimya, Mungu alipokuwa anatafuta nani wa kumtuma, alafu akaanza kukwambia kwamba nafsi ya pili ya Mungu ikasema nitume mimi. Yule ilikuwa sio nafsi ya pili ya Mungu, yule alikuwa ni mwana wa Mungu. Yule alikuwa ni Israeli wa kwanza kuumbwa. Ukienda nyuma kwenye uumbaji, Mungu wakati anaumba wana wa Israeli au mataifa, aliumba watu kamili, aliumba roho kamili katika taifa la Israeli. Kwa hiyo roho ya kwanza kuumbwa ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu lake kuja kuwakomboa ndugu zake, kuwanunua au kuwaredeem. Kwa nini? Kwa sababu ukirudi kwa Adam, ambapo Adam naye alikuwa ni Adam na uzao wake walikuwa ni wana wa Israeli kipindi kabla ya mafuriko. Unaona, kwa hiyo Adam alipomkosea Mungu akaanguka dhambini, Mungu akaandaa mpango wa kuja kuwakomboa wana wa Israeli ambao ndio walikuwa watoto wa Adam kabla ya mafuriko. Walikuwa wanaitwa watoto wa Adam au wana wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo Yesu yeye kama aliyeanguka mwenyewe, kwa sababu Adam ni Yesu pia. Adam wa kwanza ni Yesu. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliyeanguka katika dhambi, yeye mwenyewe ndio akaja kutukomboa kutoka katika dhambi, kutununua au tunasema kuturedeem. Kwa hiyo hilo swala la Yesu kufa msalabani lile ilikuwa ni swala la kitaifa, kama anakuja kuwakomboa ndugu zake kama ilivyoandikwa kwenye sheria kwamba ndugu yako anapotumikia utumwa na wewe ukawa na nafasi ya kumkomboa, unatakiwa uchukue vipande vya fedha ukamkomboe ili umtoe katika ule utumwa. Ndicho kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo tunaendelea.
Sasa hapo mimi sijaelewa. Wanasema kwamba Yesu ndo alikuwa Adamu na yeye ndiye alianguka kwenye dhambi,
Yesu alikuwa ndio Adamu. Hiyo ni tunaita ni reincarnation.
na yeye ndo alianguka kwenye dhambi.
Akaanguka katika dhambi.
Yeye ndiye akaja kutununua tena sisi.
Akaja tena kutununua.
Yeye alinunuliwa na nani sasa?
Yaani yeye mwenyewe aliyeleta hii dhambi ndo akaja kutununua. Unaona? Sasa hapo kwamba yeye alinunuliwa na nani?
Au yeye alikombolewa na nani sasa?
Kwamba yeye Yesu, kilichotokea ni kwamba yeye Yesu alipokuja kuishi maisha ya pili, kwa sababu wana wa Israeli tuliishi maisha ya pili. Tuliishi mwanzo tukiwa kama watoto wa Adamu, tukitoka kwa Yesu mwenyewe. Unaona? Tukaja tukaishi tena mara ya pili tukiwa watoto wa Isaka, ambaye Isaka ndio Yesu mwenyewe. Unaona? Alafu Yesu aliishi maisha mengi, aliishi kama nani? Aliishi kama Isaka. Unaona? Akaishi kama Melkizedeki, akaishi kama Zerubabeli. Alipokuja kuishi kama yeye, akaja yeye kama yeye. Yaani sijui unanielewa, akaja katika uhusika wake yeye kama yeye, hakutenda dhambi. Unaona, aliishinda, yani kwamba yeye aliishinda dhambi alipopewa kuishi mara ya pili yeye kama yeye.
Akija katika uhusika wa
Kwa sababu wakati anaishi kama Isaka, ile ilikuwa ni personality nyingine. Alikuwa ni yeye, lakini alikuwa na wajibu tofauti. Alipoishi kama Suleimani alikuwa na wajibu tofauti. Sasa alipokuja kuishi yeye kama yeye katika ile purpose ya kutukomboa kwamba yeye aliishinda dhambi. Unaona? Kwa hiyo ni hivi, alipopewa nafasi ya kuishi mara ya pili aliishinda dhambi. Unaona, ndio maana unaambiwa Yesu hakutenda dhambi. Unaona, kwa hiyo Yesu, ingetokea Yesu akatenda dhambi, angekuwa amefeli tena mtihani. Unaona? Kwa hiyo sasa yeye ndo akachukuliwa kama yule mwanakondoo asiyekuwa na doa katika Israeli, aje atolewe kama sadaka kwa ajili ya kutukomboa sisi.
kwa hapo unamaanisha kwamba
Kwa hiyo kwa maana ya rahisi kwamba wana wa Israeli walipewa nafasi ya pili ya kuishi. Yaani ilikuwa ni segment mbili. Segment ya kwanza ni kabla ya mafuriko, segment ya pili ni sasa hivi. Kutoka mafuriko mpaka sasa hivi. Unaona, hii ni ngwe ya pili. Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Yesu alipokuja kuishi kwenye hii ngwe ya pili, maisha yake ya mwisho, alipokuja kama mwanakondoo, yeye hakutenda dhambi.
Kwa hiyo aliishinda dhambi ile ile dhambi ambayo ilimuingia mwanzo.
Na hapo ndipo akapata.
Kwa Biblia inakwambia kwamba Adamu hakufanya dhambi. Sijui unaelewa? Ukienda kwa Paulo, Paulo anakwambia Adamu haku. Ngoja tusome. Timotheo anakwambia hii ni Timotheo wa kwanza 2 tanzia 11 anakwambia mwanamke na ajifunze katika utulivu akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Hiyo unajua ni kitu ambacho makanisani wanakosea. Mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji. Unaona, na hili ni agano la jipya kabisa. Anakwambia bali awe katika utulivu, kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye, wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Unaelewa kwamba yani Biblia inahesabu kwamba aliyekosa, yani kwamba ukisoma katika Biblia ya Kiingereza, bado tunaenda Biblia ya Kiingereza, kwamba anakwambia Adam was not deceived. Kwa hiyo ile dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia mwanamke. Naona. Kwa hiyo mwanamke alikosa kwanza, alafu ile dhambi ndo ikaenda kwa Adam. Kwa hiyo mtu aliyekuwa deceived pale ni Eva. Kupitia Eva, Adam naye ndo akaanguka. Unaona? Ambaye sasa yule Adam ndio tunasema kwamba ni nani? Adam ndio nani? Ndio Yahawashai. Ngoja niangalie hiyo.
Na swali lingine hapo hapo niongezee, au pale pale, maana tunavyojua, au kama nitakuwa nakosea utakuwa utanirekebisha. Tunajua kila dhambi ni lazima ulipie kwa namna yoyote tu. Yaani kama wewe ushai kutenda dhambi ni lazima utailipia leo au kesho au siku yoyote. Je, Adamu na Hawa waliwahi kuilipia hii dhambi?
Sio kupitia reincarnation. Swala la reincarnation hapo ndo linaingia. Unaona? Tena Yesu ambaye ni Yahawashai amelipia dhambi zake. Alipokuja kama Yesu akatandikwa ile mijeledi, ile mijeledi ilikuwa sio bure. Unaona, ile mijeledi ilikuwa alipia dhambi zake nyingine kupitia ile mijeledi. Unaona? Na ile mpaka ikafika sehemu akafikiria kwamba Mungu amemwacha. Ile ilikuwa inajumuisha na zile dhambi za Israeli na yeye mwenyewe pia, ambao tutaona. Nakwambia hii ni First Corinthians 15 na 45, anakwambia and so it is written, the first man Adam was made a living soul, the last Adam was made a quickening spirit. Kwa hiyo Adam yule wa kwanza ndio yule yule Adam wa mwisho. Kwamba Adam wa kwanza alitengenezwa kwamba ni tunasema ni, ngoja tuangalie. Adam wa kwanza alitengenezwa First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 15, anakwambia kwamba ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Unaona? Kwa hiyo Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Kwa hiyo hapo inaongelea nini? Inaongelea reincarnation. Unaona? Kwa hiyo na hilo swala la Yesu kulipia dhambi zake, Kwenye Waebrania 7, nakwambia Waebrania 7, nitasoma huku na lukaluka. Nakwambia Waebrania 7, nakwambia kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Kwa hiyo Ibrahimu wakati ameenda kumsaidia Lutu, akawatandika wale wafalme waliokuwa wamekuja kuivamia Sodoma na Gomora, akamkomboa Lutu. Kwa hiyo